Mimi mwenzenu nishaamua kutia miguu yangu kwenye bahari ya Shamu, na Shamu ninaiona imepasuka, ninatembea katikati ya hiyo bahari, ninaona kuta huku, naona kuta huku, ninatembea pote ya mbali, ninaamini kwamba nitavuka. Haleluya! Aliyeniita ndiye ataaibika kama atataka aibike, lakini najua hawezi kuaibika. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo huduma ya ujenzi makanisa inavyofanya kazi. Mimi naona sijui, mchungaji aliniambia niruhusu, labda niruhusu kabla sijafunga. Amen.
Nataka niwaeleweshe hivi hivi, mimi nitawaelewesha kidogo.
Okay, amina.
Na mahali najua kwenye lile la kwanza, lile la watano, sawa, achukui hela yenu, sawa. Hebu njooni watu wanne nyewe, Kevin, Tom, mimi nataka muangalie, manake ujue kuna kitu, ngoja sisi tueleweshe kienyeji sisi.
Kuna kitu anaweza akawa hajaelewa.
Njooni yeah, na mwingine si watano, makanisa matano, Yani waeleweshe, wekeni duara.
Makanisa matano.
Umeona? Haya ndio wamesema ndio makanisa matano yanachangishana. Elewa hapa kati iko ofisi ya ujenzi makanisa ambayo ndio yule.
Ndio.
Achukui hela ya mtu wala haumtumii hela. Maanake hapo unaona.
Watu waelewe.
Yani hachukui hela ya mtu wala hamtumii hela.
Aha. Sawa, sawa, sawa. Okay, nimeshaelewa.
Hii Injili Kwanza wanakuja hapa pamoja na hawa, sawa, wanamchangia huyo hapa, sawa, na huyu wamesema awe na za kwake. Sasa kwa mfano sisi Injili Kwanza tumekuja hapa tumetoa laki, huyu amechukua na za hapa na za hapa na za hapa na za kwake, ameanza kujenga, sawa. Hazijafika kwa ujenzi makanisa, miezi miwili imepita, mwezi mmoja umepita, mwezi wa pili huyu Injili Kwanza na huyu na huyu na huyu wanaenda kwa huyu, sawa eh? Wamempa hela na yeye awe nazo, wamejenga Injili Kwanza hapo tufanye tena, wametoa laki, sawa. Hajagusa hela ya mtu wala hajatumia hela ya mtu, na pale na pale huyu watano sasa, sawa. Sasa siku mnafanya huyu watano huyu, ofisi inakuja, lakini hamkuelewa.
Watano ambao ni wa mwisho.
Yaani mnamalizia kumchangia ili aendelee kujenga, ofisi inakuja. Ofisi ikija inawasalimieni, jamani, habari zenu ninazo. Mungu awabariki kwa kazi ya kutiana moyo.
Moyo.
Sasa na mimi kama ofisi nawatia moyo, lakini sikutii moyo tu hivi hivi, kuna kitu wewe umefanya. Haya, Injili Kwanza ulivyoenda pale ulitoa ngapi? Ulienda pale ulitoa ngapi? Mimi bwana nilitoa pale laki, nikatoa laki, nikatoa laki, nikatoa ndo laki ngapi hiyo? 4. Ofisi ya Jenga Makanisa inakupa 800,000.
Amen.
Sijui umeelewa hapo?
Yeah.
Sawa eh? Zile wewe ulizochangiwa ujenga, yule alizochangiwa alijenga, ile alizochangiwa alijenga, ile alizochangiwa ile. Mmemaliza watano, mwenye ofisi yake, mwenye maono yake amekuja, wewe ulitoa ngapi? Ah, mimi ndugu yangu toa 10,000 10,000. 10,000 10,000 ni bei gani? 50,000. Mara mbili bei gani? Laki. Kwenye ile laki ndio inatoka 5%. Ulitoa laki laki, ofisi inakupa 800,000. Hajachukua hela za mtu. Kwenye ile 800,000 ndio anatoa asilimia ngapi? 5. Ile 5% ndio inaenda kule mbele kwenye maduara, ndio wamezungumza ile asilimia, ikizunguka ile 5% ndio inazaa zile mnaogawana kwenye maduara. Kwenye maduara mkigawana, itabidi mgawane na nyinyi watu hivyo. Ofisi haijachukua hela ya mtu.
Hakuna hela.
Niliona niwafafanulie hapo kienyeji zaidi.
Mimi, asante sana, nashukuru sana, asante sana. Alafu kitu kingine mwelewe pia kwamba mimi kwa jinsi nilivyoitwa, kama nilivyotangulia mwanzoni kusema, lakini naiweka sawa zaidi hapa kwamba mimi sio mwajiliwa wa hii huduma kwa maana ya kujipokesha mshahara. Zipo taasisi ambazo zinaanzishwa lakini lengo ni kujinufaisha yule mwenye maono yake, kwamba kunakuwa na fungu kama mfano nilivyosema kwamba ile 5% inakatwa, ingelikuwa inakuja ofisini alafu naweka hapo. Hii siyo.
Mimi kama mimi nilishasema nakata asilimia zangu 20, na mimi ni miongoni mwa wafadhili juu ya hii huduma. Haleluya. Na mimi ninatoa, sijilipi mshahara, isipokuwa nitakao walipa mshahara ni wale ambao hawabebi maono 100% kama mimi, isipokuwa wananisaidia katika kufanikisha haya majukumu. Hao ndio nawalipa kutokana na hela hiyo inayotoka kwa wafadhili au hii itakayokuwa inapatikana. Hiyo ndio naweza kuwalipa watenda kazi na pamoja nami.
Kama saizi wanalipo wao watatu kwa ajili ya kuomba. Wewe unaenda kuomba, unaombea huduma, mwisho wa mwezi mambo wewe huna kufanya kazi nyingine, kaombe.
Kwa ajili ya no. Unaona, na hao ni Roho Mtakatifu mpaka anionyeshe kweli kwamba hawa wana hizo quality za kuweza kufanya hiyo kazi.
Kwa kipengele hicho cha kwanza, yani hapo ndio nilitaka waelewe kwamba hakuna hela yenu itakayofika huko, haipo.
Hicho ulitaka uelewe vizuri, sawa, ni vizuri. Kwamba mimi sasa naendesha maisha namna gani? Labda mtu mwingine anasema sasa wewe unafaidikaje? Si ndio eh? Jibu lake liko hivi: jishughulishe kumtumikia Mungu, Mungu atajishughulisha na mambo yako. Mimi nina miradi yangu midogo midogo, mikubwa kama mikubwa au midogo, lakini hiyo miradi ambayo mradi wangu mkubwa ni pensheni yangu. Mradi kama nimejenga kajumba kangu nikakupangisha, Mungu atabariki kwenye kazi ya mikono yangu. Wewe uko pembeni, ukiguswa na huduma hii ninayofanya, ukasema sasa mimi nataka nikubariki wewe, hiyo nitaita kwamba inanihusu mimi kama mimi. Lakini ukisema mimi naomba nikuungishe kwenye hiyo huduma, kwa maana hiyo kuisukuma mbele, inakwambia peleka akaunti namba hii hapa, ingiza kule, mimi siigusi hiyo hela. Lakini ukinifuata mimi kwamba mtumishi wa Mungu umenibariki, kama unavyoweza kuja kwa mchungaji moja kwa moja, hata upitii kwenye mafungu ya 10 huko, unakuja unambariki mchungaji, hiyo ni ya kwake, hahitaji na yeye kuitolea asilimia hata wapi wapi, si ndio? Hiyo inakuwa yake. Lakini hivyo nataka tu hiyo pia muielewe, sio kwamba mimi nimejisahau. Najua Mungu atanibariki kadiri anavyouona moyo wangu wa utayari kumtumikia yeye, na ndivyo Mungu ataweza na mimi kuachilia baraka upande mwingine kwa njia mbalimbali nisizozijua, ikiwemo hiyo ya pension ambayo mimi ndio nayo.